Kuna mambo mengi yanayounganisha wanasheria wetu wa mabunge Afrika na hivyo kujenga uhalali wa kuwa na taasisi ya pamoja. Miongoni mwa mambo yanayowaunganisha ni pamoja na mila na utamaduni wa Kiafrika zinazofanana katika nchi zetu. Kwa muktadha huo, ni dhahiri kuwa jukwaa la kubadilishana uzoefu kupitia mikutano ya chama hiki litakuwa na ufanisi zaidi kuliko majukwaa mengine ambayo wanachama au washiriki wake hawaunganishwi na tamaduni na mila zinazofanana. Kwa hivyo, nasaha zangu kwenu ni kwamba litumieni jukwaa hili kujifunza na kubadilishana uzoefu miongoni mwenu badala ya kutegemea uzoefu kutoka nchi za kimagharibi peke yake. Pamoja na hatua zao kubwa za kimaendeleo walizofikia, ni wazi kuwa yapo mengi kwao ambao hayaendani na mazingira yetu, zikiwemo mila na tamaduni zao. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano, bila ya shaka mkutano huu ni muhimu sana kwa mabunge na serikali katika nchi zetu za Kiafrika, kwani wanasheria hawa wanahusika moja kwa moja katika utekelezaji wa shughuli zinazofanywa na mabunge yetu. Kwa mujibu wa asili ya kazi za mabunge haya, wanasheria katika mabunge wana nafasi kubwa katika kusaidia kazi za msingi za mabunge, ikiwemo swala la utungaji wa sheria, ili jukumu hilo liweze kutekelezwa kwa ufanisi na kuzisaidia serikali. Kwa hivyo, ni dhahiri kuwa manufaa yatakayopatikana katika mkutano huu hayatoishia tu katika kuwasaidia wanasheria wa mabunge, bali pia yatanufaisha mabunge yenyewe na serikali zetu kwa ujumla, hasa katika swala la utungaji wa sheria bora. Waheshimiwa viongozi, wajumbe wa mkutano, mabibi na mabwana, tunafahamu kwamba katika nchi nyingi za Kiafrika zinatambua na kuheshimu dhana ya mgawanyo wa madaraka katika uendeshaji wa dola. Dhana hii ya mgawanyo wa madaraka kama ilivyoelezwa na mwanafalsafa wa karne ya 18 imeweka jukumu la mabunge la kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma. Jukumu hilo linaweza kutekelezwa vizuri kwa msaada mkubwa wa wanasheria wa mabunge hayo ambao ndio nyinyi mnaounda chama hiki cha wanasheria. Wito wangu kwenu ni kwamba tumieni nafasi yenu kushauri baadhi ya mambo mnayohisi ni muhimu katika kuimarisha chama chenu na vile vile katika kufanikisha utendaji wa shughuli zenu katika mabunge yetu ya Afrika.